Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia ameendelea kuridhia kutenga fedha kiasi cha bilioni 570 hivyo hivyo kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu ni kuendelea kuongeza wigo wa idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu hadi kufikia 488,000 ifikapo mwaka 2025-26. Na katika kufanikisha hili, serikali imeendelea kutafuta vyanzo mbalimbali vya ufadhili wa elimu ya juu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na taasisi za kifedha. Kwa mfano, kwa kuanzia katika mwaka wa fedha 2022/23, benki yetu ya NMB imetenga kiasi cha shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu. Tuwapigie makofi NMB. Ndugu wageni waalikwa, tunatoa wito pia kwa taasisi nyingine kuunga mkono jitihada za NMB za kutenga fedha kwa ajili ya kusaidia sekta hii ndogo ya elimu ya juu ili kuwezesha Watanzania wengi kupata fursa ya kwenda kujiunga na vyuo vikuu. Kwa nirudie tena kuwapongeza NMB kwa kitendo chao cha kutenga fedha wanaoipata kupitia faida yao na kuipeleka kwa vijana wa Tanzania ambao leo wanataka kupata nafasi zaidi ya kupata taaluma ya elimu ya juu. Ndugu wageni waalikwa, maonyesho ya 17 elimu ya juu ya sayansi na teknolojia ambayo mwaka huu yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam kitaifa yana kauli mbiu inayosema elimu ya juu inayokidhi mahitaji ya soko la ajira kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kauli mbiu hii inatoa changamoto kwa taasisi za elimu ya juu hapa nchini. Changamoto hiyo ni kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa na taasisi hizi inawapa wahitimu maarifa ya ujuzi unaotakiwa katika soko la ajira. Sote tunafahamu kuwa elimu ya juu ina mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika nchi yoyote duniani. Kauli mbiu hii imeletwa katika wakati ambao sisi kama taifa tumeanza na tunaendelea na mchakato wa mapitio ya sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, kazi ambayo inaenda sambamba na mapitio ya mitaala ya elimu kwa ngazi zote kuanzia chekechea, elimu ya msingi, sekondari na sekondari kati mpaka vyuo vikuu, mpaka elimu ya kati juu kwa maana ya A level. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa ina ubora unaostahili na inakidhi mahitaji ya soko la ajira na kuwa chachu ya maendeleo kwa jamii yetu na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.